وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد. Ama baada ya hayo, waumini, nilikuwa leo na fikra, ningependa kuzungumzia ad-da'awat. Nilitaka nizungumzie dua, ya kwamba ni jinsi gani inatakiwa tumuombe Allah bila kuchoka na njia gani tunajibiwa haraka. Hii ilikuwa ni topic iliyoleta leo, nikiamini kwamba nitakuwa nimekukurubisheni kwa kiasi kikubwa kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu nitakutieni tamaa na watu wana njaa, wana shida, wana matatizo, wana kesi. Ukiwarudisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka, kwa sababu ndio tegemeo lao. Allahumma alja almuslimin fi kulli hammin wa haznin wa karbin yastajibu lahu du'aahu wa yufarriju humumahu wa yanbaghi likulli muslimin wa muslima an yastash'ir riqabatihi ila Allahi alladhi yasma'u sawtahu wa ahwaluhu fala yaqa fi ma'asiya. Ilikuwa tuelezee mambo hayo, lakini kwa ghafla tu nimeona niache sahani hii nipakue sahani nyingine. Unajua pia mara nyingine ukipata jambo kwa haraka au ukahamaki jambo, basi linapata hisia. Leo nataka nieleze wanawake wabaya. Alafu hili la dua kesho Masjidi Kondo fi sabilillahi nitalizungumza inshallah. Na nikisema wanawake wabaya, si kwamba maumbile yao mabaya, na simaanishi hawafai, isipokuwa nakusudia wana sifa baadhi mbaya ambazo sifa hizi inatakiwa tuchukue tahadhari, na kama tushakuwa nao tuwarekebishe kidogo kidogo. Nafikiri wazee wangu wengi wetu tushaingia kwenye mahusiano na vijana kama mimi, unakuta kuna mke mmoja au wawili au watatu au wanne, na mahusiano yalianza zamani. Hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alishawahi kufanya mahusiano na wanawake 11 katika ulimwengu huu. Kabila nyingi alimix. Kishawahi kuoa kabila tukufu la Kikuraishi ambalo ndo kabila tukufu Makka. Waarabu wote wamekubali kuwa chini juu ya kabila hili. Katika kabila hili la Kikuraishi alipata kuoa wanawake wanne. Wa mwanzo anaitwa Khadijatul Kubra Ummul Mu'minin radhiyallahu ta'ala anha. Wa pili katika kabila tukufu Anaitwa Aisha bint Ababakar Ummul Mu'minin radhiyallahu ta'ala anha. Watatu anaitwa Hafsata bint Umar, na mwingine anaitwa Sauda bintu Zamaa radhiyallahu ta'ala anhuma. Hawa walikuwa ni Makuraishi na wengine waliobakia ni Waarabu wa kabila nyingine. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya mahusiano na mahusiano yake yalikuwa mazuri, hayakumyumbisha. Mahusiano yalianza peponi, ulimwengu wa juu, bustanini, kati ya mzee wetu Adam pamoja na mama yetu Hawa Umm al-Bashar. Walifunga ndoa, ndo mahusiano. Lugha ya kileo ni mapenzi, na mapenzi yanahusiana na mahusiano, basi yana mafiga matatu. Ukitaka kuanzisha mahusiano, basi mahusiano tambua yana mafiga makuu matatu. Na mtu akikuuliza swali, mimi nataka leo niingie ndani ya ndoa, na wewe ushaoa tokea zamani, au mwanao anataka kwenda oa, basi mwambie ili usipate tabu, basi mahusiano ni mafiga matatu. Ama kama kuna binti anataka kuposwa aolewe, ili asiende kupata tabu, mwambie mahusiano ni mafiga makuu matatu. Nyote mtakuwa mashahidi. Figa moja tu likiwa halijasimama sawa, ndio maana ndoa yako ina tabu sana. Ni afadhali ukose chakula kuliko ukaingia katika ndoa ambayo sio sahihi. Utajuta maisha yako. Wanasema ajali si kugongwa na gari tu, hata kukosea mahusiano. Hii ni ajali kubwa. Usione watu huzeeka mapema, usione watu hawana raha, kwa sababu mafiga matatu hayajafuatwa. Figa la mwanzo, raha jipe mwenyewe. As-saadatul abadiyya fi kirta ad-daraini fi dunya wal akhirah. Ile happiness search, furaha inaotafutwa iko mikononi mwako. Kwa hiyo raha jipe mwenyewe. Wala tulqu aydiyakum ila tahluka, msipende kujichomeka chomeka tu mkaangamia. Kwa hiyo figa la mwanzo la mahusiano ni kumpata mwenza sahihi. Mmefahamu vizuri? Figa la kwanza, ewe baba, la mahusiano ni kumpata mwenza sahihi. Sio kila mwanamke unayemchumbia anakufaa. Kuna baadhi ya watu ukiwakaribisha katika maisha yako wanakuja kuharibu na kuvuruga. Kuna baadhi ya watu walikuwa very happy, muda wote wana furaha, lakini baada ya kuingia katika ndoa hiyo hawana furaha tena. Kuna baadhi ya watu walikuwa wakiaminiwa, waaminifu, lakini baada ya kuingia kwenye ndoa siku hizi kawa tapeli. Kuna baadhi ya guys, vijana, alikuwa akitunza vizuri wazazi wake, akiwapenda wazazi wake, lakini baada ya kuingia katika mahusiano yasiyokuwa sahihi, baada ya kuingia kwa mwenza asiokuwa sahihi, hivi sasa ametelekeza wazazi wake. Lakini kuna wengine walikuwa khamsu salawat, wakisali, Sijida usoni kubwa kubwa, lakini baada ya kumpeta mwenza asiokuwa sahihi, hivi sasa haswali tena. Na kuna baadhi ya watu walikuwa na mali zao. Ni juzi tu nilikuwa nikisimuliwa, nilikutana na bwana mmoja nilimhurumia. Huyu bwana mimi namjua ni tajiri, namjua anazo. Kama miaka 3 tu iliyopita nikakutana naye jana. Nilipokutana naye hali yake dhoful hali, na kunitembelea kwangu huyu bwana haikuwa kusudio lake kwamba mimi nakaa pale, ila kamleta mtu kwangu mwenye haja zake. Ye kamleta kama nani? Yule bwana kawa boda boda, mtu mwenye magari karibia 10. Na hiyo boda boda yenyewe anayoendesha pia sio ya kwake. La ilaha illallah. Miaka 3, mamilioni yote haya yamekwenda wapi? Wallahi aliharibikiwa baada ya kumpata mwenza asokuwa sahihi. Alimpata mwanamke tapeli wa matapeli, akamkaribisha katika maisha yake, akaharibu maisha yake kila uchao. Mwanamke maneno hayaishi. Sisi bwana, mzee wetu alituacha vizuri, matajiri, tuna kesi ya mabilionea benki. Fanya mpango nipate milioni 20 nipeleke kwa hakimu ili tupewe karatasi tupate cheki yetu tukakomboe matilionea benki ya mzee wetu. Leo anatoa, anapotea, akija, my dear honey baby, bado milioni 5 tu tufanikishe, kuna karatasi fulani tukaipate. Anatoa, kafanya wazimu, nipeleke kwa mzee fulani huko Morogoro, tabibu, mambo yake kun fayakun. Mganga huyu, mganga wa mchongo, unamjua mganga wa mchongo? Ashazungumza naye, ashampanga. Mganga wa mchongo yuko ana kilinge chake porini huko, kumbe unasubiriwa wewe unyolewe. Kuingia tu pale kaanza kutapika. Waganga wa mchongo kifika tu pale, nishajua matatizo yako, umejuaje? Kufika pale kana kwamba hajuani na mwanamke tapeli yule, anamwambia mmekuja, lakini huyu bwana wako nyota yake kubwa, lakini mwenye matatizo ni wewe. Ambia yeye ndio nimekuja mimi. Ambia utashinda, kinachokusumbua niachieni milioni 7, utaenda kuipata leo, sijui nini sijui nini, na utapigiwa simu ukiwa hapa hapa. Mara kweli simu inaingia, mganga wa mchongo. Bwana asema haya, tutapata maisha. Wakiwa huko huko, hana pesa, zishaisha, anaagiza tu Dar es Salaam, uzeni hiyo gari yangu, fanya haraka, nitumieni pesa, gari inauzwa hivyo. Tutapata wapi mteja? Mwambie hata kama bondi mtume pesa. Bwana mtu auza chake, gari iko barabarani, shusha abiria iuzwe, mtumieni pesa huku. Kashavurugwa na mganga wa mchongo, akatoa pesa baada ya kuwa hana kitu, mweupe. Yule mwanamke mpaka sasa hamjui hata wapi amekwenda. Kwa hiyo kuna mtu ukimkaribisha katika maisha yako anakuja kuharibu maisha yako. Kuna watu walikuwa na furaha muda wote, walikuwa wakionana majamaa, wakishare story jobless na majamaa, lakini baada ya kumpata mwenza asiokuwa sahihi haonekani tena na jamaa, kawa mfungwa kamili. Asikudanganye mtu, mapenzi yanatesa, mapenzi yanaua zaidi ya jabali. Kwa hiyo figa la mwanzo mpate mwenza sahihi, na simaanishi kwamba mwanaume tu ndo ampate mwenza sahihi, mwanamke ndo zaidi, na mwanamke naye figa lake ni hili hili. Huyu alokuja kumposa awe mwenza sahihi. Naam, tumeona kuna baadhi ya mabinti nao walikuwa very happy, walikuwa na furaha daiman wa abadan, walikuwa mabinti wakipendeza, wakimemetuka, utamkuta tatalaala min nur, Anawakawaka, binti anapendeza, lakini baada ya kumpata mwenza asiokuwa sahihi, kaenda kukondeana, kila siku anazeeka, kakutana na fungu la kukosa, hajui saluni, hajui mafuta mazuri. Kila siku watu wauliza, we unaliwa na kitu gani? Kimekukuta nini? Haonani na watu tena, wandani tu huyu basi, kwa sababu amekutana na mwenza asiokuwa sahihi. Kwa hiyo kinachotakiwa ndugu yangu Muislamu, pale ambapo unapotaka kumposa binti, hakikisha huyu binti usiwe unamfahamu, uwe unamjua. Unamjua historia yake, unajua ndugu zake. Sio tu ulimuona akapita mtaani, yule unamfahamu. Muoe mtu unayemjua, na mwanamke naye hivyo hivyo. Mjini pana vituko, waweza ukadanganywa wewe, mtu akatengeneza baba mkwe wa uongo, mama mkwe wa uongo, shangazi wa uongo, hahitaji hata ndoa. Wallahi anakuja kukufilisi tu, kama huyu bwana alivyofilisiwa huyu. Mjini ni shule na utasomeshwa usipokuwa makini. Mwenyezi Mungu amekupa neema ya akili, tafakari kwanza, tamaa hii ipeleke sehemu sahihi. Kwa hiyo figa la mwanzo, kila anayeoa ahakikishe figa la mwanzo anampata mwenza sahihi, kwamba huyu mwanamke ni sahihi kwangu. Usahihi wa mwanamke, usahihi wa mwanamke, afu niseme usahihi wa mwanaume. Mwanamke aliyokuwa sahihi kwako, jambo la kwanza, hakikisha muoe mwanamke unayempenda. Hii ndo faradhi ya mwanzo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banina wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fidda. Jambo la pili, hakikisha chombo, tena niite chombo utaelewa, kifaa utaelewa. Hakikisha unamuoa mwanamke roho imependa. Tumepewa nasaha sana za ndoa, lakini baadhi ya nasaha zinatupotosha. Mtu anakuambia shekhe, usiangalie uzuri, usiangalie urembo wake, angalia tabia yake. Usiangalie uzuri, angalia tabia. Mwanaume hampendi mwanamke kwa kigezo kimoja, lazima utizame vigezo visivyopungua vitano. Allah mwenyewe anasema fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni mnaowapenda. Kila mmoja hapa ana ugonjwa wake, kwa sababu sisi ndio tunaopenda, sawa eh? Kila mmoja ana ugonjwa. Kuna mwingine pengine kama mimi na wewe, ugonjwa wake mwanamke mweupe, ugonjwa wake. Kuna mtu juu ya wanawake weupe umtoi, na wala japokuwa yeye mwenyewe mweusi kama chungu, la haula wala quwwata, lakini anasema shekhe, mimi sitaki kuzaa makaa. Hii kufuru sasa, hakuna kuzaa makaa. Sasa kama wewe unataka mwanamke mweupe, usikubali kumuoa mwanamke mweusi, mtafute mweupe mpaka umpate, kwa sababu ukimuoa mwanamke mweusi na sio choice yako, sio unachokitaka, ukiweka ndani, ukitoka nje, ile kuambiwa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim, waambie Waislamu wahifadhi macho yao waumini. Wewe ukimwona mwanamke mweupe huhifadhi macho, kwa sababu ndio tamaa yako, unaanza kunyanyua macho na pengine ukamtongoza na pengine ukaenda kumzini, kwa sababu mke wako ndani ya nyumba hajafika kiwango. Yaani tuna matatizo sisi, yaani unakuta mtu kaweka mzigo wake ndani na haupendi.
Tena hujiambia da shekhe, ni hizi haraka haraka mimi nilioa. Kwa nini umeoa? Ah, nikaona nioe maskini nile peke yangu. Ah, kama unampenda mwanamke mnene, wapo Allah kaleta kila aina. Wanene wapo wa kijijini na wa kimjini, yani we chagua tu, chagua tu. Ni sunna kuoa wanawake wanaokupendezeshea. Kuna mwingine choice yake anapenda wanawake wazee, wale walozeeka, nyama zimeshuka shuka humu, yeye ndo roho yake inamtua. Kuna watu hawapendi wanawake watoto wadogo, usicheke, wanapenda wazee hasa. Kaoyo wazee wapo wajane kibao. Tafuta hao wazee. Lakini mwingine apenda wanawake weusi, na mwingine choice yake achanganye changanye, basi oa wawili, watatu, wanne. Anayeoa wake wengi ana neema. Hata Mtume alikuwa akipoint. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya mwanamke uwe unamjua. Sifa ya pili, muoe mwanamke ambaye we unapenda. Hata ukipita nje ubabaike, sema mimi namtaka yule wa nyumbani. Lakini jambo la tatu, muoe mwanamke ambaye wewe amekupenda, kwa sababu hivi sasa kama hajakupenda baadaye hatokupenda zaidi, utanyanyasika. Kuna baadhi ya watu vidole mpaka machoni. Mke wake ambia mimi si wa kuolewa na mimi, matatizo tu, sijui ilikuwaje, naomba uniache. Kila siku mnaishi kwa kudaiana talaka. Kitu cha nne, muoe mwanamke ambaye anajua kufanya kazi zake za mikono, tundu mtundu, kapika hiki, kaunganisha hiki, kafanya hiki, katengeneza karembo haka. Akiwa hawezi kazi za mikono, mzigo huu, hata kupika hatoweza, hata kuosha vyombo, na hata kazi za mwili wake zitamshinda, atakuwa mchafu mwanamke. We huoni raha wewe? Unaona wanaume wenzio wanavyokaangiwa, wewe unapikiwa chukuchuku, wali wenyewe kama ugali, hilo nalo mtihani kidogo. Tafute mwanamke mtundu jikoni. Wale wamama waliobobea watoto wao hawataki waishi mayai mayai, wanawaingiza jikoni mapema wapate shule. Ile kusema mimi sijaja kwa ajili ya kupika, hilo nalo linaongeza hope, mapenzi. Wewe ukitembelea nyumba ya mwenzio ukaona hiyo biriani mlokula, wewe unauliza imenunua, katengeneza wife, roho inakuuma. Kwa sababu wewe ukipewa mchuzi una makaa ndani, mchafu mchafu, michanga haiishi. Mtafute mwanamke anayejua kazi zake, na ukimpata mwanamke mtundu mtundu wa kazi, basi huyu ni msafi sana katika mwili wake. Mara utaona hapa pameandikwa I love you wewe, mara utaona pajani pameandikwa I love you wewe, mtundu mtundu. Leo kitanda kimetandikwa hivi, imewekwa kanga pale kati na ujumbe fulani fulani amazing hivi, yani wewe mwenyewe unapagawa. Ukiingia chooni kuna kioo kimesetiwa hivi, sijui sabuni imewekewa hivi, umewekewa perfume hivi, hata zile nguo ukivaa wewe mwenyewe unapenda sasa, kweli huyu mwanamke ananiweza. Talaka inatokaje hapa? Sifa ya tano ya kumtafuta mwanamke, jitahidi usioe jike dume. Muoe mwanamke mwenye sifa za kike. Na wanawake wengine huona sifa pia, mimi jike dume, tena saa nyingine anavaa t-shirt ya kiumeume hivi. Mwanaume hapendi mwanamke mgumu, anamtaka mwanamke soft. Na ndio maana wataalamu wanasema ikiwa we mwanamke mume wako ni mgumu kwako, we mwanamke una matatizo. Hakuna mwanaume mgumu mbele ya mwanamke anayejitambua. Ina maana mwanamke akizidi kuwa na sifa za kike anakuwa vutizi zaidi kwa mwanaume. Unamkuta mwanaume ana mkewe wa ndoa alafu ana mchepuko, lakini ule mchepuko wake ni dhambi, ni haramu, lakini unafika viwango. Mchepuko ni mtiifu, Anajua kumhendo mume. Mpaka huyu mume anaishi nyumba ya kupanga na mkewe wa halali, lakini kamjengea mchepuko nyumba. Unamkuta huyu mwanaume anapanda daladala na watoto wake wanaenda shule wadogo, wanaparamia madaladala, lakini kamnunulia mchepuko IST, anatembelea na kijigari anatembelea, kwa sababu huyu anajua kuuchota ule moyo wa huyu baba, na yule baba akifika kule anatulia. Lakini huyu mkewe mkinzani, mshindani, mshindani tu, mshindani, mshindani tu. Hili ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo hizi ni sifa, lakini la mwisho, mtafute mwanamke ambaye yuko tayari kuwaheshimu wazazi wako, yuko tayari kumheshimu baba na mama. Mwambie ukipenda ua, ukipenda boga, penda na ua lake. Wazazi wangu wana nafasi kwangu, kama unavyonikubali mimi na wazazi wangu naomba waheshimu. Ukimpata mwanamke huyu, huyo ni mwenza sahihi. Lakini na mwanamke naye vivyo hivyo atafute mwenza sahihi kwake. Mwenza sahihi kwake, asiolewe na mwanaume wa kuunganishiwa unganishiwa. Asiambiwe ambiwe tu ni ustadhi msikiti fulani anatoa sana mawaidha. Mara nyingine hao ndo wanakuaga balaa kweli kweli hao. Ustadhi gani kashaoa wanawake 10 kashaacha. Jambo la pili, asikubali kuolewa na mwanaume kwa ndoa ya siri. Asikubali kabisa. Unajua waifu mtata, tutadhihirisha baadaye, tuoane kwa siri. Asikubali. Hii itamliza baadaye, haitokuja kudhihirishwa na atakosa zamu zake na haki zake. Anakuwa hana tofauti na kimada, hana zamu, hajulikani, mpaka yeye mwenyewe anasema huyu baba siku akija kunifia hapa naanzia wapi? Anaulizwa na ndugu zake, wewe una mume? Mbona hatuoni hata kishati cha mumeo hapa? Huyu mume huyu mume gani huyu jina? Ewe dada, usikubali kumpata mwenza wa sampuli hii. Na mwanaume akikupenda hakufichi, isipokuwa mwanaume anaweza kutembea na mwanamke yoyote yule, lakini hawezi kumuoa mwanamke yoyote. Pengine alikosa njia ya kukuzini na matamanio yamemjaa, sasa akakupiga uongo, kaona akuoe tu kisirisiri, lakini hasa hapendi dunia ijue kwamba we ni wake. Anasingizia mkewe. Tena mara nyingine mkewe hata hana matatizo ya ukewenza, lakini anaona huyu sifanani naye katika jamii, watu wanione huyu ndo mke wangu. Mwaka wa 20 ndoa yako ya siri. Ndoa gani? Hakuna ndoa ya mchana, hakuna ndoa ya mchana. Huyu si mwenza sahihi kwa upande wa mwanamke. Jambo la tatu kwa mwanamke, asikubali kuolewa na mwanaume kula na kulala kwa baba na mama. Kula na kulala baba na mama. Akitaka chai ya asubuhi, bi Martha, bi Martha masharubaro, fanya mpango chapati basi. Basi unajuaga ukikaa nyumbani huna mishemishe, unachokwa. Mmoja wa Bi Martha yuko nyumbani hana kazi, anamwambia mama, hii chai niweke kwenye chupa, ambia weka kwenye beseni kaoge. Hii ni alama ya kuchokwa hii. Mwaka wa 20 unaishi kwa baba na mama, huna kazi. Mwanamke, usikubali kuolewa na mtu huyu kwa sababu hawezi kukutunza. Jibu lake utamtunza wewe, na maisha hayaendi hivyo. Mara nyingine hana hata mahari ile ya kukutolea, anakuja kuposa vizuri. Sasa we binti, kwa sababu na wewe ushachanganikiwa, anakuambia maidia, fanya mpango basi tupeleke mahari.
Unakwenda kukopa kazini kwako, umpe apeleke, anajiekti kama ameenda kutoa yeye mahari, anaenda kwa mkwara mzito, tumeleta mahari na nyinyi mnapokea, mnatumbua, mnakula, kumbe mnakula mahari ya binti yenu. Kupenda huku kutakutokea puani. Wenza kama hawa ukimleta anafisidi biashara zako, anaua duka lako. Mwenza kama huyu ulimchukua, alikuwa haijui perfume ya shilingi 30,000 40,000, leo ameijua, leo amejua kuvaa na anakusaliti kwenda mbele, na anaweza hata akavuruga biashara yako. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake wamewapata wanaume wa sampuli hii, hilo nalo ni tatizo. Kwa hiyo jambo la mwanzo, figa la mwanzo, kila mmoja atafute mwenza sahihi. Kabla sijaendelea figa la pili, nikuulize ulipo, uliokuwa naye ni mwenza sahihi au moyoni mwenyewe sema da bwana, hapo mimi nimepigwa na kitu kizito kichwani. Hapo niliingia ingia, yani huo mwiba mimi nimeuingia wote. Mwaka wa 8 na madonda ya tumbo, pressure hizi, na bado. Mke gani huyo? Hakanyiki bwana, dudu hilo. Ukimwonya hey! Mwanamke wa kweli ukisema hey! Basi samahani samahani, asemi. Lakini mke wako wewe ukishika bakora nitakukung'uta, yeye anashika mwiko. Hebu jaribu nione, jaribu. Na ngumi zinapigwa kweli hapo, haonyeki. Hili ni tatizo. Figa la kwanza. Figa la pili, baada ya mwenza sahihi, figa la pili, mahusiano sahihi. Mwenza anaweza akawa sahihi, lakini yale mahusiano yenu yasiwe sahihi. Hilo ni tatizo, tatizo kubwa. Ukipata mahusiano yasiyokuwa sahihi, hata kama mwenza ni sahihi, yataharibika. Pengine mahusiano yenu mlianza kuziniana, na wengi ndo wanaanzia hapo. Fanya uchunguzi, ndoa nyingi za kukamatiana zina mashaka, zina matatizo. Wallahi, kwanza hamwaminiani, si nyote mlijikuta wajanja. Binti ulikuwa ukimtorosha usiku, atakuamini vipi kama ufanyi kwa wengine? Wewe mwenyewe ulikuwa ukimtumia message tu anakuja usiku, anatoroka, mnaenda kulala, mnarudi. Wewe utamwamini vipi tena huyo hata ukimwacha? Wewe mwenyewe unajua hili gume gume. Mtu mmoja anamwambia mpenzi wake, vipi jana uliporudi nyumbani kwenu kumekuwaje? Kamtorosha binti wa watu kaenda kulala naye. Akamwambia, bwana, mama ndo kamuita daktari aje kunipima hapa kama nimepata mimba au la. Hey, umemwambia mamako? Akaambia, sasa ufikiri hata kama ungekuwa wewe hajaniona mimi kulala hapa, ufikiri itakuwa vipi? Ndiyo mama anajua, lakini si utanioa. Sioi mwanamke mwenye tabia mbaya anayelala nje, si umelaza wewe? Ambia mimi sioi mwanamke mwenye tabia mbaya, lakini alimlaza yeye, na kweli ana tabia mbaya, na wewe pia una tabia mbaya, umemlaza nje. Haya matatizo haya. Kwa hiyo sasa mahusiano yako jitahidi yawe sahihi. Mara nyingine mwingine anamwachisha mke wa mtu katika ndoa yake, anamponza dai talaka tuoane. Ili kosa kubwa. Haya mahusiano sio sahihi. Mashoga, wanawake watusikilize, nasema mwanaume anaweza akaongeza wake wawili watatu, lakini anaweza akaongeza mahusiano yasiokuwa sahihi. Una shoga yako msaliti we, una rafiki yako, huyu rafiki unaishi naye, kisha Mume wake anazunguka mlango wa nyuma, anakutongoza tongoza, unaiba bwana wa rafiki yako, kisha mnaoana. Haya mahusiano si sahihi, kwa sababu mpaka kufa hamtokuja kuelewana maisha. Umekuwa na tamaa, na wanawake wengi wamesaliti rafiki zao, alafu wanaomba amani ndani ya ndoa. Hiyo amani haipatikani mpaka kufa. Ndo unamkuta mwanamke hana roho mbaya, inamuuma, anasema mimi sitaki kutambua kama umemuoa yule rafiki yangu ananifanyia hivi, ukienda kufanya zamu kule niache. Na huyu bwana huko hawezi kuacha, kwa sababu kashazaa naye, ndo mke wake anemtarajia, mara nyingine kaoa dada yake, yani binamu. Sasa hapa moto unawaka, ndo unamkuta mwanamke shoga anazunguka kila mtaani, fanyeni dua, ananifanyia roho mbaya, na mimi nimeingia kwa haki lillah. Haki lillah, umeanza kuziniana na mume wake. Na mwanamke anasema ukeweza hauna shida, lakini walichonifanyia, kafanywa machafu na mume wangu, rafiki yangu. Baada ya kumkaribisha ndani kwangu, anakabua kabua macho akimwona mume wangu, anajirahisisha. Huu ukewenza ndio, lakini hayo sio mahusiano sahihi, hutopata raha. Na akiwa na imani ya kishirikina atakuumizeni huyu, utapigwa wewe, utadhalilishwa wewe, na hata ndugu hawatokupenda. So wanakuhesabu umekuja kuharibu ndoa ya mwenzio. Hutopata ushirikiano wa mama mkwe, hutokuwa tofauti na kimada, kwa sababu mahusiano yako sio sahihi. Ukewenza upo, lakini hauanzi hivi. Wangapi shoga yake kaingia ndani ya ndoa yake kwa amani na wanakaa vizuri, hakuna shida, hakuna tabu. Kwa hiyo kitu cha pili, baada ya kumpata mwenza sahihi, figa la pili, hakikisha mahusiano yawe sahihi. Yakishakuwa mahusiano ni sahihi, jambo la tatu au figa la tatu, hakikisha wakati wenyewe uwe sahihi. Waweza ukampata mwenza sahihi, mahusiano yakawa sahihi, lakini wakati wa kuingia ndani ya ile ndoa sio wakati sahihi. Hii nao ni changamoto kubwa sana. Ukiukosa wakati sahihi, itasababisha kuharibu mahusiano sahihi na mwenza sahihi. Mfano, upande wa mwanaume, we bado huna maisha, huna mbele, huna nyuma, tumbo lako mwenyewe linakushinda, then unaoa mke. Haya mahusiano sio wakati sahihi. Au unamuoa mwanamke, huyu mwanamke bado hajakomaa kihisia, utoto ni mwingi sana, hajakomaa kihisia bado, huyo umemuingiza ndani ya ndoa, lakini bado sio wakati sahihi, ungemsubiri apevuke. Na ndoa nyingi zina uchanga mwingi kwa sababu walioingia ndani ya ndoa wameingia wakati sio sahihi, na ndio maana wanashindwana kila kukicha. Kuna vijana wadogo juzi walioana, mume mdogo mke mdogo, hata mwaka haujaisha, mume hafidh Qur'an, mke hafidha Qur'an, mume ni bikr, mke ni bikra. Mwaka haujaisha wameachana vibaya. Kwa nini mmeachana? Uchanga. Angalau angepitana, angalau mume angepevuka akawa mtu mzima kama Mtume sallallahu alaihi wasallama, ana miaka tele akaja kuoa mtoto mdogo, lakini kwa sababu Mtume amekomaa kihisia na kiakili, kwa hiyo kwake wakati ulikuwa sahihi, aliweza kumlea Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Kwa hiyo kijana wa kiume sheria inasema hana umri wa kuoa, na hata mwanamke hana umri wa kuolewa. Mwanamke aweza akazaliwa leo na akaolewa, isipokuwa ishu ya kwenda kwa mume wake mpaka aingie baligh. Sawa eh? Na mwanaume hana umri wa kuoa, akishabalighe ni umri, lakini kuna kupevuka kihisia, kukomaa kihisia.
Si kwamba kijana wa kiume mida mkeshaanza kushika pesa tu apewe mke, huyu bado barobaro unamsumbua. Hao watu wazima wenyewe kama hawajakaa sawa sawa, ndoa zinatokea puani. Ndo kijana kijana tu, mke si mchezo. Pia kuingia ndani ya ndoa, hakikisha mtu ameingia wakati sahihi, akili zake zinafanya kazi kisawasawa. Sifa ambazo nataka kuzitaja ambazo hazifai mwenza asiokuwa sahihi, nitataja sifa mbaya sana za wababa na nitataja sifa mbaya sana za wamama. Yoyote mwenye sifa hizi sio mwenza sahihi. Tuanze na wamama. Wakati ukitutosha, tuanze na sifa mbaya za wababa. Wakati haujatutosha, basi wiki ijayo. Sifa ya mwanzo ya wamama ni sifa inaitwa al-mukhtali'a. Nianze na hii al-mukhtali'a. Al-mukhtali'a ni mwanamke anayependa kujikhulu, ni mwanamke anayependa kujiengua engua, kujiachisha achisha kwa mume wake biadna sabab au liauhal asbab, sababu kidogo tu anataka kwenda kwao, sababu kidogo tu anadai talaka kwa nguvu, na wala hataki kujua kwamba talaka ni jambo baya. Mukhtalia, wanawake wa kujiengua wamejaa nyumba za mashehe mpaka nyumba za maamuma. Jamani, kweli si kweli? Tukiulizana hapa nani hajadaiwa talaka, sijui kama tutampata mtu ambaye hajadaiwa talaka. Nenda pale Lumumba kwa kadhi pale BAKWATA, utakuta kila kukicha wanawake wanajazana kule, nataka niandikiwe talaka, nataka niache sasa, kitu kidogo tu niache. Kama mwanaume kweli we niache, yani alimradi akukere umwache, nataka unipeleke nyumbani. Almukhtalia. Katika wanaume wanaosugua vichwa hawa mnasemaje? Katika wanawake wanaoumiza vichwa hawa unasemaje? Si ndio hivyo? Mpaka useme kutakucha, unaamshwa usiku, amka baba Juma, we amka, amka tuseme. Sasa we ndio hutaki kuniacha au tutaongea basi asubuhi? Ah, tunaongea sasa hivi, asubuhi ushaenda kibarua, nataka uniache, niache nakwambia. Wewe unageuka, umepata mtu mwingine, si kazi yako kujua, niache. Wewe unang'ang'ania nini? Mwingine ame nimeenda kwa waganga ili jini langu nasema tutengane kwa muda kwanza, tutarudiana. Kila siku unabadilisha watu wa rukia, hebu msomee shekhe jini asema nimwache. Yeye mwenyewe ndo jini huyo, hakuna jini wala nini. Yeye mwenyewe jini namba moja. Na mukhtalia analeta madai yake wakati mzuri, yaani pale mmekaa vizuri na nini, hamna shida, unakuta kibao kimegeuka. Sasa utaniacha lini? Hujasahau. Nataka niache hivyo, unang'ang'ania nini? Kwani unaning'ang'ania wa nini? Tuna watoto basi watakuwa, lakini ukitizama kiuhakika wala hataki kuachwa, anakuchemsha. Ndo ukumbuke ile aya ya Mungu, inna min kaidikun inna kaidakunna adhim. Inna min kaidikun, hivi ni katika vitimbi vya wanawake. Inna kaidakunna adhim, vitimbi vya wanawake ni vikubwa. Unajua Mwenyezi Mungu kasema vitimbi vya shetani ni vidogo, lakini vya wanawake ni vikubwa. Kuna mtu leo isha hata kuja kuswali hapa kwa sababu nyumbani ana mukhtali anamchemsha mbia, yani wewe ukienda kuswali unaikuta ishaondoka.
Mimi nimekutana na marafiki zangu wengi, analia machozi kama mtoto, nataka tuachane kabisa, hivi hivi tuachane, analia. Na mara nyingine anakuona kama bwege, kumbe unapenda ovyo, unalia. Sasa ndo unaniambia umezima tu, utaniacha hivyo, ufikiri uniache. Anakuwa dhaifu, na wewe ndo ushapenda, ndo unapopona maskini. Almukhtalia, hii sifa mbaya, ukimpata mwanamke huyu mahusiano yako sio sahihi. Mwanamke mzuri ni yule ambaye hajiachishi kwako mpaka mpe, mbona hudai talaka? Kwetu sijafundishwa hivyo. Mimi ni abiria nsoshuka mpaka mwisho wa safari, mpaka nikuzike unizike. Mimi sijaja ili unikashifu uniache. Kwa nini dai talaka mme wangu? Na mara nyingi dai talaka, aniache mwenyewe na nitamrai asiniache. Mimi siwezi kudai talaka. Mume mwenyewe akufai, ambia ndo Mungu kanikadiria huyo. Kwangu matusi mimi kukutana na kila mwanaume, kwa nini dai talaka? Nitavumilia inshallah, yatakwisha. Mungu atamrekebisha mume wangu. Lakini mukhtalia subutu kidogo tu tayari ashakuletea karatasi hii ya kadhi saini, mimi nishaachika na shaondoka. Kwa hiyo miongoni mwa mahusiano ambayo sio sahihi, mtizame mukhtalia mapema, na huu ni mlango wa istikhara. Mshauri Allah, kwa sababu unajua ukioa unawekeza. Nisikilizeni, niambieni, nani ambaye ameoa hajajiandaa? Nani ambaye ameoa hajanunua kitanda? Nani ambaye ameoa hajatoa mahari? Nani ambaye ameoa hajanunua kiatu na kanzu ya kuolea? Nani ambaye hajaoa hajajipanga? Unakuta kila mtu amejipanga. Yaani kwa sababu tena unajiambia harusi ni tatu: kuzaliwa, kufa na kuoa. Ili ni jambo langu kubwa, nataka liwe kubwa, nionekane nimeoa, nipate furaha. Kwa hiyo unagharamika mpaka kile kibubu unakivunja, unaweka mzigo ndani. Unajua bibi harusi akitoka kwao, hata ile nguo ya ndani anaovaa inatoka kwa bwana harusi, si mnajua hiyo? Gauni alovaa bwana harusi, viatu, hiyo mbali ya mahari hiyo. Mshenga akienda tu, sasa fanya mpango wa mafuta mzee, atakuwa ngapi mzee? Unatolewa upepo tu, na wewe si ndio hivyo, unatoa. Sasa unapata mzigo huu, halafu unakaa mwezi, miezi miwili, pengine umeotea kifaa cha maana, lakini ana tabia ya mukhtalia. Baada ya miezi miwili tu anakwambia naomba tuachane bila sababu. Unajua kuna baadhi ya wanawake, sitaji ni kabila gani, lakini mnazijua, wana tabia kitoto kidogo kishaolewa mara sita, ye mtaji wake ni yale mambo ya mahari, umnunulie kabati, umnunulie sanduku. Sasa ukishamnunulia, akishafika ndani anakukorofisha, umwache akaolewe na mwingine, apate tena kabati, apate tena mahari. Akifika tena anakorofisha, unakuta dada yake alifanya hayo, mama yake alifanya hayo. Na hata ukifika pahala mama kaachwa na baba, fuatilia sana, kwa nini mama yake ni single mother? Kwa sababu mama wengi wana mchango mkubwa sana kuwaambukiza watoto wao tabia. Kuna biashara ya chakula, ni biashara njema, si kila anaifanya ni mbaya. Unakuta mama anafanya kazi ya umama ntilie, biashara njema, lakini anajoini na wanaume, na si kila mmoja anakuja kwa ajili ya kula. Wewe una uwezo wa kumtumikia na kumtunza mke wako, hakuna baya lolote, lakini anaanza kumjaza mwanaye maneno, usikubali, njoo ufanye kazi za mama ntilie. We mama ana kheri gani huyu? Kwa hiyo jambo jingine kabisa, angalia hii familia. Yani ukioa lazima ufuatilie sana. Tizama ghusna wa mambatihi, matawi na mzizi. Huyu ninayemuoa tabia za mamake zikoje? Mamake anamheshimu kiasi gani babake?
Kama aliachwa mamake, kwa nini aliachika huyu? Asije akanitoa machozi, asije akawa tabia za mamake, mamake hajui kumkanya, ndo anamharibu mtoto. Hujui wamama wengi wanavunja ndoa za watoto wao. Ukimpata mama mkwe kama huyu, hiyo ni shida ya hali ya juu, ndugu yangu Muislamu, shida kubwa. Naam. Almukhtalia. Sifa ya pili mbaya ya mwanamke, sifa ya pili mbaya ya mwanamke ni sifa inaitwa alhannana. Alhannana ni mwanamke amekudanganya kwamba yeye ni bikra, tena anatoa na machozi, wallahi sijawahi, na usiponikuta hivyo fanya chochote niache. Na anajua yeye sio bikra, ila anajua ukishamuingiza ndani ukikuta mambo hayaeleweki utauchuna mzee. Inayo janga hili, matatizo makubwa, mimi sijawahi. Na ukikuta mambo sio, ni siku moja tu, wakati nampelekea bibi maji, mara nkateleza, mambo yakaharibika. Uhuni gani huu? Sasa tabia yake ni alhanana. Ukiingia naye kule ndani hajui kucontrol mdomo wake, kumbe ule mdomo unakuudhi. Ukimtumia katika tendo adhim la jimai, anakudharau, anakompea. Ndo tabia hizi. Anasema we kumbe unafanya hivi, fulani alikuwa akifanya vile, sio kama kidarueshi darueshi. Maustazi nao wanazingua bwana. Ha! Umetoa macho utafikiri umekula pilipili. Ndio hivyo. Unaona nimepigwa na kitu kizito hapa sasa. Ukimpa hiki hey. Zamani boyfriend wangu alikuwa akinipaga hiki na hiki. Yaani Alhanana tabia yake anapenda kueleza maisha yaliyopita na maboyfriend wengine au na mume wake wa zamani, ili kosa kwa mwanaume. Kwanza sumu ya mwanaume, mwanaume apende kufananishwa na mtu mwingine. Utakuta baba fulani unasemaje? Lakini usikasirike. Ukiona hivyo tu mwambie nitakasirika, usiseme. Usikasirike mtalaka wangu, mashallah. Tulikuwa tunafanya sana kama masaa mawili. Maneno gani unaniambia haya? Lakini alhamdulillah, wewe tena Mungu kakujalia kama kuku, maana yake dakika mbili, la ilaha illallah. Mimi na mtalaka wangu hii dunia tumeimaliza. Tulikuwa tukienda Norway, tukaenda China, tukaenda Shanghai, yani kila pahala tumetembea kwa ndege sisi, kila hoteli. Lakini mimi na wewe hata hapo Ilala hatuendi, una hela ya kunitoa mume wangu, lakini ndo Mungu alivyopanga. Unasikiliza tu. Yani nilivyokuwa na yule mtalaka wangu nilikuwa kama mzungu. Sasa hivi nimekuwa kama mifupa, naisha tu mzee, lakini ndo ndoa ya kheri. Angenioa yule. Tulikuwa tuna mapenzi makubwa. Sema haikubahatika tu, unajua ndoa huandikwa, ndo nimeandikiwa na wewe, nimekuja kuzeekea hapa. Alhanana. Utajisikiaje wewe? Utajisikiaje wewe? Utaona la haula wala quwwata. Basi mara nyingine watu wengine wanashindwa subira. Maanake kwa mwanaume hizi dharau bwana, au unasemaje? Haya matusi. Zamani katika uhai wangu niliona jambo la ajabu. Yuko mama mmoja ana watoto wakubwa, na wale watoto washakuwa na familia zao. Alikosana na mumewe, mumewe akamtia kibao, lakini chanzo cha kumtia kibao, anamuonea wivu yule mama, anafanya kazi ya mama ntilie mpaka usiku.
Sasa yule mzee ambia saa 10 funga virago vyako. Yule anasema nauza. Unaona maneno yao, wewe cha kunipa unacho nini hapa wewe? Niache kutafutia hela wanangu, hicho kikazi chako wewe mwenyewe hujiwezi hata kujinunulia suruali. Baba akakasirika. Sasa siku hiyo kamkuta anaongea ongea na wanaume, akaona huyu anantia aibu, kamnasa kofi mbele ya kadamnasi. Mama aliongea neno zito, wale watoto wake wote wa kiume walikimbia. Sasa una nini wewe? Kwanza ulinikuta wajanja shawahi mwehu mmoja wewe. Watoto wote wasema, kumbe mama hakuwa mwari. Astaghfirullah alazim. Alhanana shida, na hawa ndo wanaongoza kuachwa, wanaongoza kuachwa. Yuko mwanamke mmoja alikuwa maskini amebahatika kuingia katika ndoa ya dini, asifunge mdomo wake. Shemeji, ufikiri huyu fulani asiwe na mbwembwe nyingi, mimi ufikiri sio mume wangu wa mwanzo. Mimi siku hizo kuna mwanaume alinichukua akalewesha, basi ndio ilianzia hapo siku. Kwa hiyo wewe mama ustadhi ushapigwa na pombe sasa. Sasa si unyamaze uchafu kama huu. Navyosema mpaka hivi sasa ameachwa. Ameachwa. Kwa hiyo pia mwanamke alhanana ni matatizo yaliokuwa ya hali ya juu sana. Mwanamke afiche siri na atosheke na wewe na ajue maisha yaliyopita hayo yalikuwa maisha mengine. Kwa hiyo baada ya hatari ya mwanamke mukhtalia, mwanamke mwingine mbaya sana ni huyu mwanamke anaitwa alhanana. Mwanamke mwingine mkorofi au sifa nyingine ya kike ya kikorofi ambayo ni sifa haivumiliki ni mwanamke ambaye anaitwa Albarraqa. Albarraq. Lakini kabla ya Albarraq kuna mwanamke anaitwa Annashiza. Hii sifa haivumiliki, eh? Na baadhi walisema akiwa na sifa hii aachwe tu. Annashiza, na wote wamesimuliwa na Qur'ani, allati takhafu nushuzahunna. Annashiza kharajat, ni mwanamke alotoka katika taa ya mumewe, mwanamke ambaye ametoka katika taa si mzuri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema sifa za mwanamke mzuri ni tatu: yule ambaye ukimtizama unapenda, ukimwamrisha na kutii. Wallahi, raha ya mwanamke ni utiifu. Hata mkikwaruzana ndani ya nyumba, ukiongea mara ya kwanza alafu si nilikwambia unyamaze au sikii, ambie basi basi basi, akanyamaza, unajisikiaje? Ugomvi utaendelea? Lakini niambie we mama fulani, simekuambia nyamaza? Si nyamazi, si nyamazi, si nyamazi, si nyamazi. Ala, unanyamazia wewe, mdomo wako wewe, mdomo mali yako wewe, wewe unajisikiaje? Hapo kinachokuja sio neno la tatu nyamaza, kila kwambia vuta ngumi tia kofi. Umeshaanza. Na ukisubutu tu leo utaniona mimi kama mimi nani? Ai, basi watu hey, Tyson huko na Luis zinapigwa huko ndani huko. Huyo anatia pressure sana. Anashiza ni mwanamke ambaye ukimpa amri usitoke, anakusubiri ukitoka tu na unaenda kumtafutia, naye anatoka anaenda misele yake, na hapo ndo chanzo cha kuziniwa. Mpaka Mwenyezi Mungu akatupa amri juu yao kwamba wao lazima watusikilize sisi ili kuzuia machafu. Lakini kwa sababu huyu hana twaa, anapanga kabisa na bwana, akitoka tu we nishtue, afu nitakuita utakuja mara moja. Kwa hiyo anatoka mwanamke. Na kuna baadhi ya watu washazoea maskini hii hali. Akija tu mama fulani yuko wapi, ambia alisema kaenda hapo Tabata mara moja, tayari kashazoea hii hali. Hayo sio maisha ya Kiislamu. Maisha ni nidhamu. Maisha ni nidhamu. Kwani mzee mama hajakwambia, unajua mama yenu naye mambo yake huyu anapenda mizunguko. Anapenda mizunguko kweli kweli.
Kuja kujua unakuta huko kwenye miogo ndo anakoziniwa huko, ndo ako anafanyiwa machafu, hana twaa, simu yake ugusi. Usiguse simu yangu, najichunga mwenyewe, wewe huwezi kunichunga. Umeona maneno hayo? Unanzuia kwa nini? Sitaki taki amri, ndio maana nilikataa kuolewa. Sitaki taki mimi amri, niachie na mambo yangu. Unanifuga mimi mfugo humu ndani we? Tena anakuambia anapanga safari yeye. Unasikia kwa watoto kwamba siku fulani nitaenda kijijini kwetu. Wewe unasikia tu, si ushasikia kwa watoto, mimi nina safari naondoka hivyo. Sasa hatua naondoka. Sasa mimi nitakaa na nani? Kaa na mamako. Kwani mimi mamako? Tena unadaiwa nauli, nipe nauli niondoke nakwambia. Utatoa nauli utoi? Basi haya inshallah, basi Mungu akujalie uende salama. Hata nisipoenda salama inakuhusu nini wewe? Kwa kweli mwanamke huyu avumiliki. Raha ya mwanamke utiifu. Ukimkanya jambo anakanyika, kuwe na masikilizano, afahamike baba ni nani. Sasa wewe una heshima gani? Mke wako anakubwatiza mbele ya watoto wako. Pengine hata mnaongelea jambo la zuri la kheri, kuna mtu kaja kuposa, wewe unasema tu afi huyu mtu simwe. Tena usiongelee mambo yote kuhusu watoto wangu, unyamaze hivyo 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 hivyo. Tena kwenye kikao hiki, ondoka baba fulani hapa, nakwambia ondoka. Watoto ndio wakutetea, usimfanye hivi baba. Watoto wenyewe wasema au sisi sio wanae, pengine watoto wa mchongo sisi, huwezi jua. Pengine watoto wa mchongo. Baba na mama anajua mengi. Nakuta mzee tu, haya haya basi basi yameisha mke wangu. Annashiza. Huyu mwanamke hatari. Waislamu, baada ya kumuona mwanamke ambaye tumemuita Alhannana na tukamuita Almukhtalia, mwenye kujengua kwa mumewe, na tukamuona Alhannana mwenye kujisifia kwa mambo machafu yaliyopita, na tukamuona Annashiza alotoka katika taa ya mumewe. Mwanamke mwingine ambaye ni chukizo kwa wanaume ni mwanamke anaitwa Al-Ahira. Al-Ahira ni mwanamke ambaye la taruddu yadi lamis. Mimi nasema huyu ni mbaya kuliko wote. Al-Ahira ni mwanamke ambaye harudishi mkono wa anayemgusa. Lugha mbaya ni mwanamke malahira, mwanamke mwasherati. Mwanamke mwasherati ni mwanamke ambaye ni mwanamke mbaya sana, na si ajabu akakuletea watoto si wako na akawaingiza kwenye ile familia. Na alivyokuwa na hadaa, angalia pua yake kama marehemu mjomba wako, dhalimu mkubwa we, na anajua hao watoto wa nani, na anaongea na huyo mwenza wake, nimemchomekea hata halioni, angalia ile mibichwa ya watoto, mibichwa yake ile. Yeye atakuwa na vichwa kama vile, kichwa chake kama tunguli, atakuwa na vichwa kama vile, na lenyewe lipo lipo tu alielewi. Unahangaika, unalea watoto si wako, dhulman wazura. Raha ya mwanamke, mwanamke akitongozwa aseme kwa mumewe, lakini wewe unamfuma mkeo, ana message ya miezi 5 iliyopita. Haya, huyu nani? Ambia kila siku nagombana naye, namwambia nina mume wangu nampenda, siwezi kufanya hicho kitendo. Mbona hujaniambia siku zote? Ulikuwa unaelekea hujapata nafasi. Na hili ndio kosa la wanawake kupata uhuru wa simu. Yaani ukimwona mkeo mjanja mjanja wa simu, simpe simu. Mamako akipiga anipigie mimi, babako akipiga anipigie mimi. Ihaki simu yake. Hizi simu mara nyingine haziitwi simu, zinaitwa sumu. Ndoa nyingi zimeteketea kwa sababu ya simu.
Simu nikununulie mimi, alafu nimkute mtu akwambia hebu nipigie picha kama ulivyozaliwa, alafu kama my dear nitakutumia basi. Ufikiri inauma kiasi gani? Mnaweza mkasababisha mauaji, mtu anahamaki. Haya, simu ya mkeo ina password, wewe huwezi kuingia. Simu gani? Kuna fichwa nini humo? Hizi simu pia zikitumika vibaya kwa wanawake zinatengeneza uasherati, zinatengeneza mambo mabaya makubwa. Wanawake wa michongo hao. Kwa hiyo sifa nyingine ni mwanamke ambaye hajui kusema aa. Akitongozwa tu hanyamazi tena, hujiambia. Ukibeba ndoo ubebe na kidumu. Na hii ni tamaa. Tena mara nyingine anaweza akawa na tamaa na muuza genge huko gengeni, hamtumi mtoto, wacha nitaenda baba fulani, wacha niende kazi za mume wangu siwezi kumwachia mtoto, wacha niende. Ukiona anaenda sana na wewe fuatilia nyuma nyuma. Lakini ukifika unasengenywa, limelala miguu juu kama mende huko ndani, watu wanapiga na mabusu nje huko, chukua nyanya hizi, pige pikia aondoke, pikia aondoke. Maskini wewe. Tena mara nyingine mtu hana haya, vyumba vya kupanga hiki na hiki, anatoka chumbani kwake anaingia kwa mwanaume mwingine, mumewe kaenda kazini. Hii hatari. Miongoni mwa ajali mbaya kwa baba kumpata mwanamke al-ahira, la taruddu yadi lamisi, harudishi mkono wa anayemuita. Mwanamke mzuri wa Kiislamu tamuta jua wala takul bithadiyaiha, afe njaa yuko tayari, lakini hawezi kula kupitia mwili wake. Amekaa kitamaa tu ya wanaume, hatosheki na wewe. Pengine mnaenda kwa mganga, sijui hospitalini, ukifika dokta ambia sasa mali mtoka nje kidogo, usitoke. Akaambia wewe baba fulani una matatizo, hebu toka, niko na Siku moja nilimpata mtu mmoja alinitembelea ofisini kwangu, masala ya dua. Nilimuona wa ajabu. Akamwambia, Sheikh, this is my wife, huyu ni mke wangu. Sasa naomba nimpishe aeleze siri zake. Nikasema du, hii sijaiona maishani. Wewe mkeo ana siri gani ambayo nijue mimi na yeye tu? Ambia wife, nikuache uwe free. Hawa wanaishi maisha ya kizungu zaidi. Wife, si nikuache, wanaongea kizungu sana. Nikuache uwe free, pia free. Naye good, good, good job, good job. Kasema good job, hebu kaa hapa, kaa na mkeo. Ah, mwache afunguke. Ha. Hakuna kufunguka. Hata ukienda kwenye suluhu umegombana na mkeo, unaenda kwa shekhe. Asikuchezee shekhe, ambia sasa shekhe, hii suluhu itabidi niongee na mmoja mmoja. Nataka nimuulize aniambie ya ndani, kweli hayo mambo yamefanyika? Mwambie sasa, we hutaki suluhu, wewe hutaki suluhu. Uongee naye peke yenu nini? Mimi ongea na mimi peke yangu, tuongee kiume, alafu tumuite. Lakini wewe kwa ajili ya suluhu tu nikuachie ukae na mke wangu. Shekhe, usiwe mbishi, wewe nenda niongee naye. Wakili ataongea naye nini? Akaambia huyu kisirani, hamna mwanaume hapa. Kutana na watu kama sisi malwatani. Wewe unaona mwenyewe anavyotembea kama amekatika center bolt. Wa nini yule? Hana maisha. Si unaona kaja kwa mwanaume, mi kidume. Si unaona kaja hapa. Wewe wana watu kama sie. Wewe umekaa hapa, shehe bado bado, subiri. Subiri shehe. Ukiingia chap. Shekhe bwana, bora umwache. Eh? Shekhe umekuja kutuamua kutugombanisha. Msikize shehe, niache, niache. Ndoa ishakufa.
Siku mbili tatu unakuta mke ameolewa na msuluhishaji, si ndio inakuwaga hivi? Uwe makini. Afadhali mtu mwachie nyanya zako akupelekee, anaweza akaiba hata moja, lakini usimwachie mtu mke. Mtu usimwachie mkeo bwana. Watu wengine wanasababisha wanawake wanakuwa waasherati. Kwa hiyo mwanamke mwingine mwenye shida sana ni mwanamke al-ahira. Ni wengi na watu watajie sifa chafu za wanaume wabaya. Sifa chafu za wanaume wabaya, angalau tupate hata mbili. Mwanaume mbaya ni mwanaume ambaye ana ukali uliopitiliza. Mwanaume mwenye ukali uliopitiliza kwa watoto, mwenye ukali uliopitiliza kwa mke, mwanaume mwenye mkono anayempiga mke, huyu mwanaume mbaya, hata kama anaswali, huyu mbaya. Tena upigaji wake, waangalie baadhi ya wanawake, utakuta jicho limevilia, kapigwa ngumi. Yaani mwanaume maneno yake mawili tu, la tatu kitendo, huyu mwanaume mbaya. Mwanamke anapigwa na chuma, anapigwa na mikanda. Tena unamkuta binti mwenyewe mzuri mdogo, anamka viungo vinamuuma, ambia mume wangu mpigaji, ananipiga alafu mkali. Kama umempata mwanaume huyu hujapata bahati, umepata matatizo. Msiwapige namna hiyo mabinti za watu kwa ukatili. Kuna baadhi ya wanaume wanaishi na wanawake kiubabe, wanajua ndo watawazidi, watawakontrol. Angalia tu siku moja wewe usikie dada yako kapigwa kweli kweli, binti yako kapigwa kweli kweli, wewe unajisikiaje? Na nasaha za wababa kwa vijana wao, mwanamke asikushinde, mwanamke ni kupigwa. Mamako nishamng'oa meno haya. Mamako nimeng'oa meno, piga. Piga. Na mtu anamtandika kweli. Yaani nikwambieni, mwanamke yoyote ambaye alishawahi kutandikwa na mumewe, hili limekaa moyoni mpaka anakufa, ushapoteza kitu kikubwa moyoni mwake, ashakutoa rohoni. Jifimbo kama hili linavunjika kwenye mwili wa mtu kweli, hii ni dhulma. Yaani mtu eti ana hasira, we ni dhaifu, kwa sababu mwenye nguvu, man yamliku nafsahu inda alghadab. Mtume anasema mwanaume mwenye nguvu anazuia hasira zake. Mwingine anasahau shekhe aliokuwa nao, anatia mitama kweli kweli. Unajua maneno yake, mimi nahangaika Kariakoo kutafuta huko jua langu mvua yangu, unaniletea ukhabithi kama nitakuonesha mimi, utamuumiza wewe. Yaani mtu kitimtim kweli kweli, nusu saa anapiga mwanamke, afunga milango, leo ulali humu, nakwambia leo nitafungwa na utafungwa kweli na jela ya Mungu mwehu mmoja we. Nitafungwa, nakwambia, usinitafutie matatizo mimi. Yaani anapiga mpaka analia, usinitafutie, nakwambia nitakuwa wewe Aisha wewe. Basi kila mwanamke anayepigwa mara nyingi ndo anakuwa zidi hasikii, ashazoea kipigo. Mwanamke anayepigwa sana hasikii, kila siku anarudia makosa yale yale, si ndio hivyo? Lakini mwanamke ambaye hajapigwa, ukimsonya tu ugomvi, ukija mi bwana, mbona unanijia sauti ya juu? Umeona, unakuta anashuka mapema, anashuka mapema. Hizi sifa hizi za wababa ni mbaya zaidi kuliko za wamama. Tuziweke akiba inshallah, muhadhara ujao, lengo tujirekebishe. Lakini nukta yangu ya mwisho, pamoja na yote, tujitahidi kuvumiliana na tujirekebishe. Na ili ujirekebishe, sijai kuwaona watu wanaleta mashtaka ya ndoa wakasema, shekhe, nimekuja ndoa yangu na matatizo, mi muuni, mi mkorofi, mi nina fujo. Kila mmoja, huyu bwana mke wangu ana matatizo. Ifikie stage jituhumu wewe, sema mimi, mimi. Ukishasema mimi, mimi, ndoa yako itapona. Ukiona tu ugomvi umetokea nyumbani, jitie makosani. Lazima nimefanya mistake mimi.
Lazima nina upungufu, hebu ngoja nibadilishe staili. Hali inaisha. Wanaume wengi hufa mapema kwa sababu wana mawazo katika ndoa zitulii, magomvi, vurugu. Huoni wivu, mwenzio wanawake wanne, alafu baridi, amani, wewe una mke mmoja tu na anakushinda. Na ndio maana wababa, miongoni mwa njia za kulea watoto wenu, unajua mlezi wa watoto sio mama, ni baba, kwa sababu baba ana 80% za malezi bora kwa mtoto, wakati mama ana 18%. Kwa hiyo mtoto wa kiume kupitia mama yake hawezi kuwa baba kamili kupitia mama. Na ndio maana kitaalamu mtoto ambaye amekuwa hajawahi kuishi na baba yake, hata awe kizee, huyo atakuwa na matatizo ya kisaikolojia kwa sababu hajawahi kupata athari ya baba yake. Ina maana huyu mtoto ili awe mwanaume kweli ni wewe. Ndio maana miongoni mwa malezi kwa mtoto, angalau kwa siku mbebe mara mbili, haki ya mtoto. Ucheze naye, ukae naye, lakini katika malezi mtoto wako usimsaidie kila kitu. Sio kila kitu unamsaidia. Amekaa kwenye kochi ataka kushuka, unamsaidia, mwache ashuke mwenyewe. Anaendesha baskeli imedondoka, unamsaidia kuinyanyua, mwache ainyanyue mwenyewe. Ameharibikiwa na gari yake, utakaomtengenezee, mwache ajitengenezee mwenyewe. Kuna pale unaona hapa ameshindwa, wacha nimsaidie. Kwa sababu huyu ukimsaidia kila kitu, sio kwamba unampenda, unamlemaza. Basi hata akiwa mtu mzima jibaba hilo, mambo yakitokea anashindwa kuyasovu mwenyewe mpaka atafute msaada wa wazee. Ndoa yake kidogo tu imeyumba, jitu zima lina miaka 40, hawezi kumalizana, ngoja kuche twende kwa baba kesho. Kaoa baba yako. Na hawa ndio wanaochukuliwa wake hawa. Jambo mbili, twende kwa mwalimu, twende kwa mwalimu, jana usiku ulinyima, twende kwa shekhe. Unakuwa mwanaume unajua kuyaamua mambo, mambo mengine unamaliza mwenyewe. Tena unasema wewe utaka twende wapi? Kwani huyo shehe tunayemfuata yeye ana ugomvi na mkewe? Kaa tuyaongee tuyamalize bwana. Unaamua mambo yameisha. Lakini kwa sababu umelelewa vibaya, lele mama, unanuna we kweli kweli, unasubiri uombwe radhi kieleweke. Mimi nakwambia kila siku unakosewa wewe. Mwenyezi Mungu atuongoze inshallah. Wallahu waliyu tawfiq, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.